The results of the division on the motion are as follows. Abstentions, 1. The noes, 44. The ayes, 281. So the ayes have it.
Haya, kwa sasa tunaanza mazungumzo. Naanza na Tom Ondieki. Tom Ondieki, habari gani?
Hamjambo Gidi.
Ungependa kusema nini?
Hatujambo.
Wacha nizungumzie hii mambo ya impeachment jana.
Kwa dakika moja ili wengine wapate nafasi.
Okay, Gidi, nimefuatilia jana. Ukiangalia DP Gachagua, kusema kweli angefaa kupewa haki yake, kwa sababu ukiangalia ile evidence yote alitepo wakati walikuwa wanapiga kura wa kuangalia. Gidi, nikikuuliza saa hizi kwa mfano, uangalie Gachagua na Ruto na Ruto na Uhuru, ni nani alifaa kuimpeachiwa? Tuseme tu ukweli. Yale yote Ruto alikuwa anaongea wakati ule, ndugu yangu huyu Gachagua hajaongea chochote. Enyewe jana, kusema kweli, Gachagua amemtoa bila makosa. Shukrani.
Okay, hiyo ndio maoni yako, asante sana. Tom Kihima kutoka Ongata Rongai, habari gani?
Mzuri sana Gidi na Ghost, mnaendeleaje?
Salama, ungependa kusema nini asubuhi ya leo?
Ningependa kuchangia mada ya leo kwa kusema kwamba process ambayo iliendelea jana ya kumng'atua naibu rais, na mimi kwa upande wangu mimi naona ilikuwa sawa kabisa, kwa sababu Gidi, hatuwezi kukua deputy president is a national he should show a national leadership. Sio deputy president ambaye anatembea akisema kwamba Kenya ni nchi ya shares. Yule mtu ambaye ako Mombasa ambaye alimpigia kura na alipigia Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza, na hako sio mtu wa mlima, yeye atasema namna gani? Kwa hivyo mimi ninasema deputy president aende nyumbani. Mtu ambaye ataingia kwa hiyo kiti tena atakuwa sasa ataona kama mfano ya kwamba Kenya president, deputy president inatakana akuwe mtu wa kuunganisha Wakenya wote pamoja, not on the basis of ukabila.
Okay, asante sana. Crispinas kutoka Kawangware, wewe ungependa kusema nini?
Asante sana Bwana Gidi na Ghost, ningependa kuongelea maneno mawili. Kitu ya kwanza, nimekuwa na shida moja, kumbe wabunge wetu wanawekanga tumbo mbele, na yule mwenye alisema kweli waliongwa pesa, waliongwa pesa, kwa sababu mbunge kama Wanjala na Didmus Barasa ni watu waongeangi kwa bunge, lakini jana walikuwa na sauti mpaka nikashangaa, na constituency zao kwa maendeleo siko nyuma sana, si kazi kwa constituency zao. Alafu kitu ingine tukiangalia Gachagua jana walisema ajitetee. Ukweli ni kwamba sila akaunti zote 11 zenye walisema ajitetee alijitetea, lakini mwisho wake wakamtoa. Je, kutoa Gachagua ndio kusolve shida ya Wakenya?
Okay, asante sana. Philemon Langat kutoka Lower Kabete, ungependa kuzungumza?
Ningependa kuzungumza.
Kwa sauti tafadhali ili tukupate vizuri, eh?
Sawa, yale yalifanyika jana kweli ilishangaza wengi wananchi. Hata mimi sikuwa nafikiria kwanza mswada huo ungefika bunge. Nilikuwa nafikiria ni ule mchezo wa viongozi wetu. So lakini hii wale wote ambao walianzisha mchakato wa kumwondoa deputy rais hawakuanza juzi. Hii kitu ilipangwa kitambo. Hii vita ilianza even last year. Nasikia ilianza wakati rais alikuwa anazungumza na deputy president, akamwambia in the next election alikuwa anapendelea running mate awe ni mwanamke, na hiyo kitu nasikia ilimkasirisha deputy president.
Okay. Julius Sanya kutoka Kabras, kumbuka dakika moja ili wengi waweze kupata nafasi, eh?
Nimejua ndugu yangu Gidi. Mimi nataka kwanza niseme ya kwamba Mheshimiwa Deputy President ameimpeachiwa jana, na mimi kama mwananchi wa kawaida ni kusema ya kwamba hiyo ni msiba kujitakia mwenyewe, kwa sababu yeye Deputy President mwenyewe hajui jinsi ya kuomba msamaha. So next time iwapo atanusurika kwa hii mtego, ajua kuongea na ajua kuomba msamaha. Alafu wabunge, nataka nione next time wakileta mswada kusaidia mwananchi wa kawaida mkuwe wengi vile mmekuwa jana. Yaani unajua mimi nilishangaa ndugu yangu Gidi. Wabunge walikuwa wengi, yani nikashangaa wabunge hata wenye hawajai kuja kuwapunga na kuongea jana waliongea. So mimi nataka kuwaomba ya kwamba next time wakileta mswada kusaidia mwananchi wa kawaida wakuje na itati vile wamekuwa jana. Ndugu yangu Gidi, ni Julius Sanya Wambeza kutoka Shivanga Kabras.
Nakubaliana na Sanya na waweze kumulika hizi visa vya ufisadi ambavyo pia tumekuwa tukishuhudia pale. Haya, Mtoko kutoka Tarbo, simu yako inakatika. Kuna Godfrey kutoka Waithaka. Godfrey, habari gani?
Kitu kimoja.
Ungependa kusema nini kwa dakika moja ili wengine pia wapate nafasi?
Mimi ningependa kusema ile maamuzi imetolewa jana, sisi itabidi tukubaliane nayo kwa sababu wao wenyewe wanajua kinaendelea, sisi hatujui. Kwa hivyo itabidi tukubaliane tu nayo, ndio hakuna yenye tutafanya. Kama wameamua, wacha wameamua.
Okay, asante sana. Mzee Mwangaza kutoka Mukuru kwa Reuben, habari gani?
Mzuri sana Gidi na Ghost.
Wewe ungependa kusema nini?
Gidi na Ghost, ninasikia wabunge wetu wamefanya kazi ya kumtoa Gachagua. Lakini Gachagua upande wake hakusikizwa. Kitu wamepiga ndio ni wengi wamekubali wamemshinda, lakini hata sisi wananchi wametuweka katika hatari nyingi sana. Kikatiba, kimaisha na hata kila mahali tunalolifanya. Na mimi naomba tu Gachagua mtulivu, kama itawezekana hata andike tu resignation, wananchi tumwangalie sasa akiwa nje. Asante Gidi, ni hayo tu.
Ni hayo tu maoni yako, asante sana. Rickson kutoka Nandi, habari gani?
Nzuri sana bwana Gidi.
Ungependa kusema nini?
Nina kuzungumza kuhusu impeachment ya naibu rais hii.
Una dakika moja ndugu yangu, zungumza.
Unajua hao bunge walikuwa watu wazuri. Wangesema rais na naibu wako waende. Kwa sababu huwezi wewe mwanamke upende semeji kuliko pipi yenye unakaa na yeye. Hii ilikuwa ndoa yao wawili, wabunge wakikaa chini, wajua wananchi wanashukisha bei sukari, bei ya unga, nini na maendeleo huko mashinani hakuna maendeleo bwana.
Hiyo ndio maoni yako, asante sana. Azman kutoka Nakuru, habari gani?
Jambo, salama sana. Mimi ile kitu ningetaka kusema hawa bunge wako bias. Kwa sababu kama ni impeachment, rais ndio angekuwa mtu wa kwanza kwenda. Alipeleka polisi wetu Haiti na ile hali mahakama ilikuwa imekataa. Kwa hivyo waache kuwa bias na mambo wafanye vile yanatakikana. Haya, hao wenyewe ni wasafi. Nyani haioni kundule. Next ni hao. Ujue vile umeuza mwenzako na wewe next. Asanteni.
Okay, asante sana. Kuna huyu anaitwa nani? Hudson kutoka Kakamega, habari gani?
Yes, salama sana Gidi, unaongea na Hudson Ambale kutoka Kakamega.
Ungependa kusema nini?
Gidi, sidhani kama kuondolewa kwa Gachagua imemaliza matatizo yanayokumba Wakenya kwa ujumla. Hiyo ni kumaliza tu tatizo lililoko kati ya Ruto na Gachagua. Alafu kati ya mambo ya wabunge wetu wa Kenya, ingekuwa ni mswada ya kwamba unga irudi chini, school fees ifanywe nini, wangepatikana wabunge kama 20 bungeni. Lakini now that kitu ya kung'oa Gachagua ni ya kufurahisha maybe president, unaona vile wamejitokeza sana. Mimi shida ya Kenya ni si ati ya kwamba hata ni Gachagua, ni wabunge wetu hawajui wakati wa kutoka kusaidia mwananchi wa kawaida, lakini wakati wa kusaidia maybe president apate peace of mind, hata wangelala bungeni.
Okay, Ferdinand kutoka Kiambu, ungependa kusema nini?
Mi maoni yangu nasema hao wabunge walifanya kitu yenye waliona iko sawa, wako na katiba, wako na kila kitu hapo, walikuwa wanaangalia naibu wa rais vile alikuwa anajitetea kwa ile siku ingine kwa redio na ile ya jana ni different, ilikuwa hapo katikati, ndio kaona wamwimpeach. Sasa mimi naunga mkono hiyo hoja.
Unaunga mkono, okay. Vincent Madakwang kutoka Kapenguria, habari gani?
Mimi nataka tu niseme hakuna kitu mbaya sana duniani kama majivuno na majigambo. Unajua msamaha huwezi omba wakati ya mwisho, wakati watu wamechacha, hata kama itakuwa ni nini, watu watakatalia msamaha pale. Alafu pia tangi ya kutumia wakati unaomba msamaha, ndugu yangu, ati kama so, kitu kama hiyo haikuingi kwa msamaha, ndugu yangu. So hiyo mambo Riggyg amefanya, sidhani kama wajumbe wamefanya makosa hayo, lakini nataka tu niwaambie wajumbe na wengine wenye wamesalia na madeni ya watu kwa upande mwingine, si mwelekeo ya kufanya wengine wafanyie impeachment wote na wengine watolewe. So tena mali inapakia Gidi na Ghost, wahakikishe kama uembe imekuwa ule ni ule, hakuna lawama hapo.
Okay. Shadrack Kiptoo kutoka Nandi.
Chamgei chamgei Gidi na Ghost.
Ungependa kusema nini asubuhi ya leo?
Mimi tu ningependa kusema yenye Rigathi alijifanyia ni yeye mwenyewe alikuwa anajitakia, sababu wakati ya kuomba msamaha ingekuwa hapo mbeleni. Alafu vile yenye mimi nataka ni walaumu zaidi ni wale advisors wake. Wale ambao wana advise hata kwenye wana advise rais, wana advise Rigathi. Ni watu ambao wangeambia hii maneno itakuwa inaelekea babaya. Kuliko mambo ya makesi makesi useme kwamba niko na nini, niko na hii, niko na hii. Angalia sasa unaanikwa mambo yote inawekwa kwa uwanja. Alafu yenye ningetaka tu kuambia MPs, nyinyi mambo ya impeachment mnaenda zaidi, lakini wakati wa maendeleo nyinyi mnanyamaza, hata kutufanyia mambo mengine hakuna. Ni hayo tu.
Okay, hiyo ndio maoni yako. Mwalimu Kamau kutoka Dagoretti, habari gani?
Good morning.
Morning, ungependa kutuambia nini asubuhi ya leo?
Chairman wa mlima. Ameguza mlima Gidi. Na mlima watu wamekasirika. In fact, asubuhi ya leo ukiangalia watu wakienda kazini, watu wanaenda kimya kimya, wanaongea in whisper. Walimtoa. Wamemtoa. Namalizia statement tutawaona. Let us see, let us see, wait and see them. Kwani Gidi, huyu Gachagua, unajua mimi sikumsupport 2022. Nishangaa kwani Gachagua alikuwa mtu mbaya achi mwenye anachukiwa sana na hawa wabunge wa Mount Kenya. Hawa watu wa Mount Kenya, hawa wabunge hawa Mount Kenya wote Kenya wameona ni huku mbele, na wanajaribu kuangalia wakimtoa Gachagua maybe wataweza kufanya maneno maneno hapa na pale namna hii namna hii warudi. Lakini unajua Gachagua akikosa kutolewa, akikuwa deputy hawataingia kwa sababu, na wanaomba sana Senate imtoe na kotini asiende vizuri, kwa sababu Gidi nakuambia ukweli, huyu Gachagua asipotolewa akae tu akiwa deputy, kwa mfano mambo yake yaende vizuri tu huko kotini, unajua atasumbua sana hao wabunge, na hao wabunge wote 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 watafagiliwa na watatolewa wote. Na Gidi, kitu ya mwisho, Ruto anamaliza huyu jamaa, na Ruto amenyamaza tu akijiangalilia vyenye Gachagua anafanyiwa, kwa sababu ati Gachagua ashamaliza kazi yake. Gachagua alikuwa amepewa kazi ya kumaliza Uhuru Kenyatta, na nimeona Gachagua ni wale watu ambao ukiwapea kazi wanafanya kazi wakiwa wamejitolea kabisa. Atimaliza huyu jamaa, wanamumaliza, wanamumaliza. Huyu ndivyo Gachagua alimaliza Uhuru Kenyatta, alimkula akamkula akamumaliza kabisa, na saa hii he is regretting what he did. Na mlima yote Gidi, kadogo mpaka kakubwa, mlima yote iko nyuma ya Gachagua. Hiyo ndio ukweli yenye iko.
Okay, haya, asante sana. Chirchir kutoka Bomet, habari gani?
Habari ya asubuhi Gidi na Ghost.
Ungependa kusema nini?
Ningependa kusema unajua hii mateso yenye Riggyg anapitia saa hii inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kuna wakati rais aliojiwa kabla hajakuwa rais alikuwa anasema hata wahi tesa ama hakuna nini, yani mateso ya mahali alipitia. Alikuwa anasema, alikuwa anaambia Wakenya hata wahi fanyia tribute yake maneno kama hiyo. Sasa saa hii watu wanakasirika, wanakasirika, wanamtesa. Alafu unajua sasa kuna wakati tena Riggyg alikuwa amesema alikuwa na mali yake. Mali yake hiyo alikuwa nayo wakati ile mwingine.
Okay. Richard Mukobero kutoka Eldoret, wewe ungependa kusema nini?
Niko salama. Mi nataka niseme hivi. Orengo alisema serikali inakula serikali yenyewe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kwa mara ya kwanza kuna wabunge kutoka Western sijawahi waona kwa bunge, niliwaona jana. Kwa hivyo kama kweli hii mswada yenye walipeleka wameshapika imepita, tunaingoje iende kwa seneta, na unajua seneta wengi wanafata sheria. So iwapo Gachagua atatoka ama kama atabaki, ukweli wa maneno tuko na wabunge, wakati tutafika kwa hiyo kura nyingine hawataona kura, kwa sababu kuna watu ambao wengi wako kwa Gachagua na kuna pia wabunge wengi ambao hawako kwa site ya Gachagua. Kwa hivyo kama ni mambo ya ufisadi, senate mpate nayo na koti mpate nayo. Vile vile wabunge ambao wanatumia mambo ya CDF wajue watapatikana. La mwisho, kama Gachagua ametoka, tunataka hao wabunge pia warudi kwa parliament, watengeneze mambo ya petroli irudi chini, mambo ya ushuru irudi chini.
Kwa sababu kama ni hiyo ndio Gachagua alikuwa anazuia, tunatarajia warekebishe hiyo vitu yote. Asante.
Okay, asante sana. Kuna huyu anaitwa nani, Chesoli kutoka Malava, pole.
Daniel Kisu kutoka Malava Kabarasi.
Ungependa kusema nini?
Mimi upande wangu nimefuatilia maneno tangu jana na tangu waanze hii mjadala ya kuhusu muondoa mheshimiwa naibu wa rais. Mimi upande wangu, mimi binafsi nilikuwa naona mheshimiwa naibu wa rais hakuwa fika ya Kenya mzima, ilikuwa fika ya Mount Kenya. Sasa watafute mtu ambaye atakuwa naibu wa rais ambaye atachukua majukumu ya Kenya yote mzima, hiyo mambo ya mlima peke yake, kwa sababu hiyo inatakana hawa tu pengine kama ni wenyewe kule, hiyo ndio itakuwa, hiyo ndio mimi naona kosa kubwa, lakini mambo ya ufisadi kodi itaenda kuchunguza na senate na mambo mengine kule huko juu.
Okay, asante sana. Naomi Musamali, ungependa kusema nini?
Gidi, habari za asubuhi.
Salama sana.
Salimia Ghost.
Niko poa.
Sasa Gidi, hawa wabunge waliona Gachagua ni mtu wa kusema ukweli. So hawa hata kuna kazi yako Kiingereza ni alisema wakainama chini, lakini kuanzia asubuhi walikuwa wamewaka moto. So Gachagua asikuwe na wasiwasi, acha tuongoje maseneta vile watasema. Lakini wabunge wote wenye wanatoka Western 2027 wote nyumbani, wakora na ni wafisadi.
Ken Onyango kutoka CBD, habari gani?
Nzuri sana Gidi na coaches.
Ungependa kusema nini asubuhi ya leo?
Gidi, nataka kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba ajue anytime atafanya coalition agreement na any other politician, awe na chama yake ya kisiasa, kwa sababu uliangalia Gidi kwa parliament, hata kama utalaumu wabunge, wabunge wanakuwaga mali ya chama. That's why kuna leader of majority, kuna leader of minority na kuna wale wanaitwangwa chief whip. Kazi ya chief whip ni kuwhip members wa political party wakuje wapige kura, whether you like it or not, ama utanyimwa privileges. Sasa mbunge akifika parliament ana nguvu Gidi, ile nguvu ako naye pale ni asikie party imetoa directive gani, na wewe unawipiwa in a direction of the party. Ya mwisho, kuna kitu iliongelelewa na Otiende Amollo, wakili Otiende Amollo alisema the biggest problem ya naibu wa rais ni illiteracy, ati hajasoma. Na alikuwa anasema hivi, si ati hajasoma kwa sababu ako na degree. Alisema, what is education? Education is not about having a degree. Education is having a transformation after going to school. Sasa kama wewe umeenda shule lakini your thinking is still tribal, it means you are not educated. Sasa hapo ndio mahali naibu wa rais mvua ilianza kumpiga na imemnyorosha, na hata akienda Senate, the best thing naweza muadvise avunje benki yake aende akae na wale senators, because already nilikuwa naona alikuwa amemeet karibu 12 senators and he only needs 17. Aende akae na wale wengine tano, afungue account, awajenge ndio waweze kumuokoa. Asante sana Gidi na kocha.
Ken Onyango, are you trying to promote promotion on a national radio? No, corruption on a national radio.
Unajua, I'm not promoting. That is our culture in this country.
You are promoting corruption.
Yes.
It is not promotion, it is a culture in this country, Gidi.
And that culture should stop.
Usidanganywe na mtu.
That's what we are fighting.
We are fighting it, lakini the problem is it has been entrenched in this country and has become part of us.
Na ndio maana nasema Ken Onyango, wewe kama mwananchi, wewe ndio unafaa kuwa mstari wa mbele kukemea mambo kama hayo.
That is the problem. Mimi naipinga kwa dhati, lakini the problem ile iko ni kwamba if you see parliament jana ilijaa Gidi na haijawahi kujaa. Unataka kuniambia hao wabunge walitoka wapi? Na hawajawahi kujaa parliament wakati issue za wananchi zinakuwa discussed. It tells you ya kwamba there was money that has already exchanged hands. Sasa if that is the direction, what is the problem? Na mimi sisemi kwa sababu na support naibu wa rais. Me, I'm only saying kwa sababu this has become a cancer in this country. Corruption. Wabunge wanakuja in a direction na wanavote in a direction ambayo wamekuwa whipped. It tells you that ya kwamba their hands were oiled and their hands are completely dirty. That is the direction of this country. Asante Gidi na kocha.
Okay, asante sana. Hata ingawa na feel ni kama una contradict maongezi yako, kwa sababu hapo awali ulisema unashauri naibu wa rais angekuwa na chama chake. Uhuru Kenyatta alijaribu kueleza wakazi wa Mlima Kenya kwamba wawe katika chama, na pia akaambia kwamba kuna manufaa fulani utapata kwa ile BBI na mambo kama hayo. Lakini wakati huo unajua siasa ilikuwa imepamba moto.
Hata huyu nani anaitwa nani, Moses Kuria alijaribu kushauri Rigathi Gachagua na wengine kwamba waingie kwa chama moja alafu waende negotiate.
Yes.
Sasa hivi ingekuwa mambo imechacha moto hivi, Rigathi angetoka tu na chama chake na wabunge wake na waweze kujitetea pale. Lakini umepata kwamba hapa ilikuwa ngumu, alijipata ni kama yuko peke yake na baadhi ya wabunge wengine, kwa sababu hii ni mambo ya siasa. Siasa hivi ndio huwa inapigwa. Hii ni siasa.
Siasa is a game of numbers.
Hii ni politics, hii ni siasa. Ukiangalia kwa makini vile inapigwa pale. Lakini hatujui merits na demerits ya kile ambacho lilitokea kati ya naibu rais na naibu wake. Lakini ukiona siasa lazima upange mambo yako. Kama ni chama, uko na chama ambacho iko na wafuasi, ikifika ni mijadala ya kisiasa mnajua vile mnajipanga. Kama ni masuala mengine za ufisadi, hiyo nafikiri kwamba inafaa kuchukua mwelekeo mwingine pale. Kwa hivyo asante sana kwa wote ambao wanachangia hapa Radio Jambo.